Ruby, Director wa Neolife International, na nina furaha sana kuwa pamoja na nyinyi kwenye mkutano wetu wa leo, na naamini kabisa mpaka mkimaliza mkutano huu mtaweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vitawasaidia kuweza kujenga biashara. Najua wote mliokopo humu ni watu ambao mko makini sana, wenye ndoto kubwa sana na malengo makubwa sana, na mnatamani sana kufanikiwa. Yes, huu ni mkutano wa muhimu sana, mkutano wa watu wapya tunauita business launch au business orientation, sehemu ambapo utaenda kujifunza vitu gani vya muhimu unavyotakiwa kuvifanya ili uweze kujenga biashara kubwa sana. Kwa sababu mimi huwa nasema tayari umeshaanza biashara, lakini unatakiwa uendelee kujifunza vitu vya muhimu ili uweze kujenga biashara kubwa sana. Kwa hiyo tuna program special kwa ajili yako ambayo itaenda kukuongoza, kukusaidia, kukuweza kukufikisha kwenye safari ya mafanikio. Jambo la kwanza kabisa, ningependa kuwapongeza new distributors wetu wote waliofanya uamuzi mzuri wa kuanza biashara. Huo ni uamuzi mzuri sana kwa sababu mmeanza kutake charge kwenye maisha yenu, kwenye ndoto zenu, na naamini kabisa hamjafanya makosa kuungana na Neolife kwa sababu hii ni sehemu sahihi sana. Tumeweza kusaidia watu wengi sana kubadilisha maisha yao. Nimeshuhudia watu wengi wakija Neolife wakiwa na ndoto, wakiwa na maono, lakini kupitia muongozo ambao tumeweza kuwapa watu hao leo hii wameweza kuinuka, wamejenga biashara kubwa sana. Kwa hiyo hata wewe ambaye leo hii ndio umeanza biashara, usijali, usiogope, umefanya jambo kubwa sana na utaenda kujenga biashara imara sana. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hayo maamuzi. Lakini kitu kikubwa, kuna watu wengine wanaanza biashara out of the excitement. Sometimes unakuta hujui hata umejiunga na nini. Sisi tunaitwa Neolife International. It's a very big company ambayo ilianza mwaka 1958 huko California, Marekani. Kwa hiyo ina miaka 63 tangu imeanzishwa, na aliyeanzisha hii kampuni ni baba mmoja anayetupenda sana, anaitwa Jerry Brassfield. Alianzisha hii biashara akiwa na umri wa miaka 19, kipindi ambacho alipata maradhi ya asthma pamoja na allergies yaliyomhangaisha kwa muda mrefu sana, na alitumia dawa za hospitali tofauti tofauti bila mafanikio mpaka alipokutana na virutubisho au natural remedy zikaenda kumpa matokeo, akapona asthma pamoja na allergies zilizomsumbua kwa muda mrefu sana. Ndipo alipoamua kujenga biashara ili kuweza kusaidia watu wengine wengi wenye matatizo yanayofanana na yeye. Na ndio maana leo hii kaweza kugusa maisha ya watu wengi sana duniani, kwa sababu Neolife imesambaa nchi zaidi ya 50 duniani, na leo hii tuko tunafurahia afya njema pamoja na fursa inayobadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi kabisa ya Neolife, imeanzia wapi na ilikuwaje. Lakini hapa Afrika ilikuja 1971, ilikuja nchi ya South Africa, sehemu inaitwa Johannesburg, ndipo makao makuu ya Neolife Africa ilipo. Lakini pia ilitufikia sisi wa Tanzania mwaka 1998, kipindi ambacho ilipokelewa Tanzania. Kwa hiyo ipo Tanzania na makao makuu yapo Dar es Salaam, ofisi zetu ziko Mikocheni. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni kampuni ambayo imejizatiti, ina miaka zaidi ya 60, Tanzania ina miaka zaidi ya 20, na tuko na dhamira ya kusaidia watu waweze kupata afya njema, ulimwengu uweze kuwa na afya njema, lakini pia watu waweze kuishi maisha yenye furaha. Kwa hiyo wewe mwanachama ambao umeanza biashara, upo sehemu sahihi sana, upo kwenye familia yenye maono. Yes. I hope nipata hapo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo na mission yetu kama Neolife, na naamini kabisa kwa sababu uko humu ndani utapata vitu vikubwa vingi sana kokote pale ulipo. Najua kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali, utaendelea kujifunza vitu vingi sana. Lakini hiyo ndio historia fupi ya Neolife na ndio mission yetu tulionayo. Kwa hiyo distributor mpya uko sehemu sahihi.
Kwa haraka haraka najua tumeshakaribia kumkaribisha our guest speaker ambaye ataenda kuanza na Paul, unanipata?
Sasa nakupata, lakini nilikuwa sikupati kwa dakika moja mbili.
Oh, I'm sorry. Hapo niko sawa.
Hapo uko sawa kabisa.
Niendelee ama Grace ameshafika?
Acha niangalie Grace. Naona hajafika. Unaweza endelea tu kidogo nikimpigia simu.
Sawa, asante. Okay, nitaendelea kuambia kuhusu misingi ambayo Neolife tumejiwekea kama kampuni. Tuna misingi mikubwa mitano ambayo ni ya muhimu sana na inayotusaidia na kutuongoza kujenga biashara yetu. Msingi wa kwanza ni uaminifu na uadilifu. Huo ni msingi ambao ni wa muhimu sana na ndio maana umewekwa namba 1. Sisi Neolife tunaamini kwenye uaminifu na uadilifu kwenye kila kitu unachofanya. Kwa hiyo uliyekuwepo hapa kama ni mgeni umeanza biashara na sisi, sisi tunasimama kwenye uaminifu. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu kwa wateja wako, uwe mwaminifu kwa watu utakaoenda kuwahudumia kwa maana ya prospect ambao wataenda kuanza biashara. Uwe mwaminifu kwa wewe mwenyewe kwa kufuata yale majukumu ambao unatakiwa kuyafuata kama mwanachama. Lakini pia uwe mwaminifu kwa viongozi wako na mambo mengine na wafanyakazi wa Neolife na mambo mengine yote yanayohitaji uaminifu na uadilifu. Kwa hiyo ni msingi wa muhimu sana. Msingi wa pili, watu downline ni namba 1. Tumesema watu ni namba 1. Kwa maana kila anayekutana naye kokote alipo, mhudumie vizuri, mjali, mpende, kwa sababu sisi tunajali watu, tunathamini watu. Kwa hiyo huo ndo msingi wetu wa pili ambao unatuongoza. Msingi wa tatu ambao Neolife tunao na tunausimamia ni msingi wa bidhaa zinazofanya kazi. Kiukweli kabisa product zetu Neolife ni product nzuri sana tusaidia kupata bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Trust me, kwenye market tunatafutwa. We are the best in the world. Yaani hapa tulipo nikwambie tu, uko sehemu ambayo mwambie mtu product kifua mbele ukiwa na imani ataenda kupata matokeo. Lakini pia tuna msingi mwingine wa muhimu sana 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 ambao ni fursa sawa kwa wote. Hii ni biashara ambayo ni kampuni ambayo inajali watu wa aina yote. Haitamchagua mtu aliyesoma, haitamchagua mfanyakazi, haitamchagua huyu ambaye hajui chochote. Inaenda kujumlisha watu wote kama watu sawa, ni fursa sawa kwa watu wote. Kila mtu anaweza kuhusishwa na hii biashara. Provided umefika miaka 18 na kuendelea, unaruhusiwa kuingia kwenye hii biashara ya Neolife. Kwa hiyo ni fursa sawa, haijalishi umetokea wapi, umesoma mpaka wapi, haijalishi wewe ni nani. Kwa hiyo inajali kila mtu. Na ndio maana tuko na watu hawajawahi kusoma darasa hata moja, kama Bibi Mariam, yeye ni kiongozi wetu mkubwa hapa Tanzania. Mwaka 2019 tulikopo naye Abu Dhabi, lakini ni mtu ambaye hajasoma darasa hata moja, alikuwa anapika vitafunio hapa Mbagala, lakini leo hii ni kiongozi na ameweza kujenga biashara kubwa sana. Neolife ikaenda kumpa nafasi na leo hii ni kiongozi kwenye Neolife. Lakini msingi wa mwisho na wa muhimu sana ni maono ya muda mrefu. Tuko hapa kwa sababu tunaenda kujenga biashara ya muda mrefu sana. Usiangalie ya leo wala ya kesho, na ndio maana huwa napenda kuambia watu kwamba hii ni biashara ambayo usitegemee kupata mafanikio ya ghafla. Unatakiwa kujipa muda wa miaka 2 mpaka 5 uweze kuyaona mafanikio. Usiangalie faida ya leo, usiangalie kushindwa kwa leo, angalia mbali. Hii biashara inaweza kukupa maisha tofauti sana provided ukiwa na maono ya muda mrefu. Hayo ndo mambo ya msingi unatakiwa kuyafahamu. Hiyo ndo misingi yetu mitano ya muhimu sana. Asante sana Paul, back to you. Mkaribishe Grace.
Asante sana kiongozi wetu Husna kwa kuweza kutufungulia mkutano wetu kwa njia ambayo ni ya kipekee. Natumai kwamba mnanipata mahali popote mlipo, na karibuni sana our new distributors pamoja na wale distributor wengine ambao wameishi kwa biashara kwa kwa miezi, miaka, wakati wote ule ambapo umeweza kuwa kwa biashara. Kwa hivyo mi yangu ni kukuwakaribisha na kuweza kumletea mnenaji wetu wa siku ya leo. Ni kiongozi ambaye tunampenda sana hapa Kenya na pia najua ni rafiki mkubwa wa Husna akiwa Tanzania. Wameweza kufanya mambo mengi kwa pamoja na ndio maana biashara zao zimeweza kufikia mahali ambapo zimefikia. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye amejenga biashara kubwa hapa nchini Kenya na nchi za ng'ambo, Marekani, Europe, UK, Southern Africa. Amejenga biashara kubwa na ni vizuri tuweze kumpa nafasi aweze kutusalimia na kutueleza mawili matatu kuhusu jinsi ambavyo amejenga biashara. Nataka nimlete Grace Chege, our Turubi Director, ndio aweze kutuzungumzia. Grace, unanipata?
Hey, nakupata Paul, unanisikia?
Nakusikia vizuri kabisa na nakuona, karibu.
Asante, asante Paul. Nataka kuwasalimia wote walioko hapa kwenye hii call na nitatumia Kiswahili. Kiswahili yangu ni broken sana, sio kama ile ya Watanzania, lakini najua tutaweza kuelewana. Na niko hapa kwa mwaliko wa upcoming PT wetu kutoka Tanzania, Husna Mkupete. Thank you so much our upcoming PT for inviting me. Na yeye nimeweza kusoma mambo mengi sana kupitia Husna Mkupete, na nimesafiri na yeye nchi mingi sana, na ninawaambia mko na kiongozi mzuri sana na ni mtu ambaye anawapeleka mbali. Kwa nini ninasema hivyo? Sababu hata kama nitaendelea kujitambulisha kidogo, Husna amenitoa mbali sana kwa hii biashara, hasa kwa hii kipindi cha corona. Aliniweza kunipatia moyo sana wakati biashara yangu haikuwa mahali iko sasa. So mimi ni mama, naitwa Grace Chege, na hii biashara ilinipata miaka 7 iliyopita, na nilikuwa katika kwa ofisi. Nakumbuka message yangu ya kwanza, message ya kwanza yenye nilialikwa nao, nilikuwa tu ofisini. Na mimi niseme nyuma hapo, mimi sijaifanya biashara sababu nilitoka chuo kikuu. Mimi ni graduate kutoka University of Nairobi na nimesomea Human Resource Management, na pia nimesomea mambo mengine kama mambo ya communications na mambo mengi. So mimi nafurahia nilipata kazi nilipotoka university nikiwa very young. So kwa maisha yangu yote sijaifikiri ati mimi naweza kuwa ninafanya biashara. Tena niliona tu nitaendelea kuweka masomo yangu juu ndio nipate pesa ama maisha mazuri. So vile niliolewa bado nikaendelea kusoma, hata sikupata mtoto haraka. Na vile nimewambia mimi ni mama and mtoto wangu ni kijana ako 10 years sasa. Na hii biashara ilinipata nikiwa kwa, sijui nitasemaje hiyo kwa Kiswahili, lakini crossroads. Sababu tukioana pale ama kwa wale wameolewa ama wameolewa kama mimi, tunasema for better for worse kwa kizungu. Na unfortunately kama bado niko very young kwa marriage, mume wangu akawa mgonjwa na ikakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa na kazi, na sikufikiri vile tulianza kwenda hospitali kwamba itakuwa shida kubwa, but unfortunately ikakuwa shida kubwa, na hata tukaenda kwa treatment huko India. So ninafurahi sababu saa hizi tukiwa kwa hii biashara, ninataka hata kabla niende kwa story yangu niwaambie bidhaa zetu zinafanya kazi. Sababu tulienda pale India tukakaa huko kwa miezi 2, yeye nikamwacha huko nikarudi hapa Kenya. Na vile alikuja hapa akaanza kutumia bidhaa zetu zinafanya kazi kabisa. Lakini mimi hasa kwa huo muda nilialikwa hii biashara, nilikuwa hapo, kwa hiyo nilikuwa breadwinner, sababu yeye hakuwa kazi, amekuwa mgonjwa, mimi nina kazi lakini pesa hazitoshi. So mimi niliingia kwa hii fursa ya Neolife ndio nitafute pesa. Yaani tunasema kuna afya, kuna pesa na kuna kusafiri. Mimi niliingia sababu nilitaka pesa. Na ndio nimewaambia story yangu kidogo ndio muelewe. Pale nyumbani ni mimi nilikuwa nahitajika kila mahitaji yote, ni mimi nilikuwa pesa. Yani hata kwenda hospitali lazima ningefikiria, sababu ilifika mahali biashara zote za mume wangu zikaenda chini na mambo yakawa magumu sana. So wakati niliitwa kwa meeting ya Neolife, mimi sikusikiza kabisa mambo ya bidhaa, sikushughulika. Yaani waliongea huko wakaongea bidhaa, mimi sikushughulika. Lakini walipoanza kuongea maneno ya pesa, kidogo moyo wangu ukatulia na nikaanza kusikiza. So mimi nilipendezwa sana na yale mambo niliona pale. Watu walikuwa smart, walikuwa naongea, yani vile walianza chini wakaenda juu. Pia kitu ambayo ilinifurahisha sana, niliwaona watu ambao wamesoma kama mimi, nikaona watu ambao pia wako busy kama mimi. Yani nikaona mtu ambaye yani naweza relate. Na ndio sasa sikujua sana vile hizi bidhaa nitakuja nipate pesa. Kusema kweli, siku ya kwanza sikuelewa sana, lakini nilitoa kitu kidogo nikaanza, yani ile kama deposit, na nikasema ilikuwa siku ya Jumamosi, nikasema Monday nitamaliza. Na nilijiunga na Neolife na nikawa distributor on a Monday. Na sasa mwezi ulikuwa unafungwa baada ya siku 4 nilipojiunga. Na ilibidi nika step up, nikawa senior manager. So mimi nilianza kama senior manager, nikanunua bidhaa. Sikuwa najua sana kuelezea bidhaa, lakini nilitaka sana. Kumbuka mimi niliingia hii biashara nika admire sana kuwa director, sababu pale nilitaka hela na niliona pale kwa director hapo ndio kuna pesa. So nikaona hapo kwa director hapo ndio nataka. Yaani hata nilikuwa nimechanganyikiwa kiasi vile nilikuwa senior manager, nilimwambia upline wangu, sasa najua nimekuwa director. Akaniambia hapana, bado bado bado. Wewe ni senior manager na umeanza your journey to director. So mimi nilikuwa sana nataka hiyo director sababu ya pesa. Na nilikuwa tayari kufanya chochote nipate hiyo pesa kama vile wengine walikuwa wanapata. Lakini nilikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ilikuwa time. Sababu mimi kutoka asubuhi mpaka jioni naenda kazini. So kidogo nilipatwa na hofu, nikafikiria siwezi fanya hii biashara sababu kuna watu ambao niliwaona hapa kwa hii biashara ambao wanafanya full time. So niko pale, niko mchanga kwa biashara, nimechanganyikiwa, ninataka kufanikiwa, lakini niko na ile tunaita fear. Lakini nilikuwa sana hiyo ndoto yangu ya kubadilisha maisha yangu, especially kwa mambo ya hela, ilinisukuma sana. Nilikuwa na huo msukumo. So nilikuwa naenda training kila jioni. So 8 to 5 mi naenda kazini. Na ndio nimefanya hii biashara na niko hapa kukuambia unaweza faulu kama wewe uko part time. Na pia kama uko full time unaweza faulu. Sababu kazi yangu ya HR ni kubwa sana, na wakati mwingi unapata, especially nikiwa mgeni pale senior manager, unapata kama ninaunda timu yangu, ilikuwa wakati mgumu sababu siendi masomo kila siku na watu wananipigia simu na ni lazima nipokee, na saa zingine sipokei. Kwa nini nasema hivyo? Sababu mara mingi utapatana ama mimi napatana na watu ambao wananiambia sina muda, siwezi fanya hiyo biashara sababu niko busy. Yaani kwa ukweli mimi nilikuwa busy, lakini nilikuwa busy na sina pesa, niko tu na mashida mingi za pesa. Sababu pale nyumbani mimi ndio breadwinner, yani kuna mambo mengi. Na nimekuambia tukiingia ndio hii Neolife vile niliingia ndio tulikuwa tunatafuta hiyo pesa ya kwenda matibabu India. Sasa kitu ingine ambayo ilinitatiza sana kwa hii biashara nikikuwa ni wale watu ambao waliniambia siwezi. Yaani nataka kukuambia leo uniangalie hivi, mimi leo ni Two Ruby Director na nilipatana na watu wengi waliniambia siwezi. Wa kwanza alikuwa mume wangu. Akaniambia biashara hii nimeisikia, hii mambo ya hizi bidhaa nishazisikia huku Nairobi na hautafaulu kamwe.
So mimi kitu ya kwanza nilikuwa sina time ya kufanya hii biashara. Yaani kama ningeshikilia hiyo excuse cha ukweli, singefanya hii biashara. Juu niko busy ofisini na ninashikilia departments kubwa kubwa, human resource management na operations ya kampuni ambayo ina operate Africa. So muda ilikuwa changamoto kwangu. Na ukuwa utaenda huko ukitaka kufanya biashara yako upatane na mtu kama mimi. Kitu cha pili nilikuwa na rejection, yani ilikuwa juu kutoka kwa nyumba yangu. Mume wangu aliniambia siwezi. Mimi nimezaliwa na sisters wawili, kwetu tuko watatu. Mimi napenda dada zangu sana, lakini pia wakaniambia, ujue mimi nakwambia watu wa karibu ambao waliniambia siwezi, na hawakuniambia siwezi saa hii niko tu Ruby, waliniambia siwezi wakati nilikuwa hapo kwa senior manager. Yaani ikakuwa ni ngumu mpaka nikaenda kumuuliza upline wangu, na hii biashara kina nani watajiunga? Na akaniambia watu wa kujiunga wapo, wewe ndio hujapatana nao. Kumbuka mimi ile ndoto yangu ilikuwa kutengeneza pesa, so nikaambiwa endelea. Nikaenda kwa masomo. Nitakwambia training ni kitu cha maana sana, sababu mi nasema mimi ni product ya training. Vile nilienda training pale, saa zingine nilikuwa moyo wangu uko chini. Nilikuwa nasikia vile wanasema, oh, mtu mwingine anasema mimi nilienda pale nikapata mtu stranger, nikaongea na yeye akajiunga biashara. So nikajua mbinu mingi za kutafuta watu. Nikajua unaweza hata ongelesha mtu kanisani popote pale. So nikaanza kuongea na watu hata ambao siwajui. Kwa nini? Sababu nilikuwa nataka kutoka senior manager, na ndio nitoke senior manager lazima ningetafuta network, lazima ningeleta watu wengine. So nikapata wengine, wengine wakaniambia no, lakini pole pole pale nikatoka senior manager nikaingia qualified senior manager. Nakwambia nilifurahi sana vile nilipata watu kidogo wanaanza kunikubali. So hizo vitu mbili changamoto zilikuwa kubwa sana kwangu, hiyo rejection na time. Na ninasema hivyo sababu especially nataka ukumbuke nilijenga hii biashara kama bado mume wangu ako mgonjwa. Na nilijenga hii biashara kutoka senior manager mpaka director, yeye hakunisupport wala hakujua mimi naendaga hizo mkutano wapi na hakujishughulisha. Je, si ningekuwa na kisingizio niseme unaona sasa mume wangu ni mgonjwa hata anisupport? Lakini nakwambia ndoto yako ni yako. It is your dream. Because if you don't take care of your dream, watu wengine wataichukua na mambo yako yote yatasambaratika. So ule mtu ambaye alikuwa wa karibu sana hakunisupport, alitokea tu wakati mimi nilifika director. Vile aliona ile check ya director ndio alianza kusema biashara ni yetu. Na kwa kweli alijiunga na biashara na ananisupport mpaka saa hii. Lakini huwa saa zingine ninamwambia ukweli, kama ningekusikiza wewe nikiwa senior manager, hatungekuwa tunapanda hizo ndege zote tunaenda. So nataka kusema nini? Ndoto yako inaweza ibiwa na watu wa karibu sana, na pia saa zingine wewe mwenyewe unaweza kuwa chanzo cha moyo wako kurudi chini. Sababu ya nini? Sababu ya kuona kama wewe hauwezi. Sikudanganyi, hata mimi nikiwa pale senior manager hapo, kama bado sijafika director, nilikuwa naona kwa kweli mimi nitaweza, sababu nilikuwa kila saa nasema nitawezaje na mimi hadi hapa, hata kama warehouse siendi, mikutano zingine nachelewa, lakini nilikuwa najaribu sana. Yaani nataka uone kutoka saa 1 usiku, yani nikitoka 8 to 5 kazini, 5 to karibu saa 2 naenda training. Kwa hivyo nilikuwa nafika nyumbani saa ngapi? Nataka kuongea kuhusu sacrifice. Kwa hivyo nilikuwa nafika nyumbani saa 3 ya usiku ama saa 4. Na saa hiyo nilikuwa nafika nyumbani nimechelewa, cheki yangu haikuwa kubwa. So kuna vile kama vile PT Husna ametuambia, hii biashara itabidi uwe patient na ujue uipe 2 to 5 years. Lakini nataka kukuambia endelea kufanya kazi, sababu mimi kwa miezi 7, after 7 months nikaingia director. Na ninakwambia uko hapa, amua kabisa kwenda director.
Na utaona kutakuwa na changamoto. Nimekuambia changamoto, watu walinikataa, especially sasa mimi nimekuwa nao watu tumesoma nao university, tulisoma nao high school, tumekuwa nao kazini, yani professionals ambao walikuwa wananiona kama mimi nafanya biashara ya kuuza madawa. Yani sikuwa very attractive kwao na check ilikuwa ndogo. So nikakazana sana. So sacrifice, ile sacrifice nimefanya kubwa sana ni ya mimi. Ni leo nitakuuliza swali moja. What are you willing to give up? Yani wewe sijui ku give up, nitasema nini? Ni tabia gani ama habits gani ama wewe mwenyewe ni nini unafanya inakuzuia wewe kwenda mbele? Wewe mwenyewe jiangalie sana. Lakini pia kitu kingine, kuwa mtu wa kusacrifice. Sababu kutoka nikienda director mpaka Sapphire, mimi si kulala masaa 8. Huwa tunaambiwa ni vizuri kulala masaa 8. Mimi kutoka director mpaka Sapphire nilipambana kabisa, sababu nilipoona ile check ya director imeenda above $500 US, na hiyo ni 50,000 ya Kenya, niliona kabisa hapa kuna biashara. Na sikuacha kazi yangu, niliendelea kuajiriwa na ninafanya hii part time. Na mimi changamoto kubwa ingine iliyonipata, hata kama nilianza kupata team, nilianza kupata team za mbali. Yani haziko, mimi niko Nairobi, team zangu ziko mbali mbali, zilikuwa mbali mbali, sio kama saa hii. Lakini wacha nikwambie, fursa ya Neolife unaweza ifanyia mahali popote na unaweza shirikisha mtu yoyote. So mimi nilikuwa nafanya kazi Monday to Friday. Friday ikifika, nachukua gari, naenda Kisumu, naenda Eldoret, naenda Meru, yani hizo ni maeneo huku Kenya. Kwa hivyo nilikuwa saa zingine nawacha familia yangu. Lakini wacha nikuulize, nilipoacha familia yangu nikifanya hizo zote, nilikuwa na answer mbele yangu imenionyesha 2 ruby ama 1 ruby? Nilifanya sababu nilikuwa na a lot of hope. Niliona a lot of hope na viongozi niliowapata kwa hii biashara. Niliona wamefaulu, kwa hivyo mi nikajua nitafaulu. Lakini katika kufaulu lazima uondoe visingizio na excuses. Naona hapa tunaitwa team no excuses. Team excuse, wacha niwaambie, lazima muamue kwamba mtaacha excuse. Juu nakumbuka haikuwa rahisi mimi kuacha mtoto wangu, alikuwa saa hiyo bado ako mdogo, kumwacha ninaenda alafu ninarudi Sunday ama Monday. So kuna wale labda waliona mimi ni mama ambaye si mzuri, naacha mtoto. Lakini wacha nikuulize leo, watu ambao unawaangalia sana, sijui atasema nini, atafanya nini, au watu wanakusaidia aje? Wanalipa karo ya watoto wako, wanakulipia ada? Hakuna kitu wanakulipia. So watu wengi sana niliona kitu ambayo inawatoa kwa hii biashara ni fulani atasema nini, fulani atasema nini. Hapa ni no excuse. Unafaa kuondoa excuse. Kabla niendelee, wacha niseme, nilikuwa na excuse moja ambayo nilikuwa nasema mimi sijui kuuza, mimi siwezi uza bidhaa, mimi naogopa kuuza, nitawaambia watu waje. Nakwambia saa hizi mimi naweza uza. Mimi nilikuwa naogopa zaidi kuuza. Nilikuwa nafanya tu ile 3NN 3 nanunua na nyamaza. So nataka uangalie, hakuna mtu aliniambia nitoke kwa hizo 3NN 3 kwa mauzo. Mimi mwenyewe after kwenda training nikajua watu wengine wanafanya hii biashara na wameweza vizuri sana kuifanya, na mimi nitatoa visingizio. So sio Husna, sio kiongozi wako, ni wewe mwenyewe utachoka. Nilichoka kufanya 100. Nilisikiza nilipopatiwa advice. So kuwa mtu wa kusikiza. Na ninawaambia hakuna kitu kizuri kama kupambania kwenda director, kwenda Sapphire, kwenda Ruby. Pambania ndoto zako, sababu huko mbele mambo ni mazuri. Najua saa hizi labda unaniambia Grace, mimi niko na changamoto moto moto kuliko hizo zako. Wacha nikwambie, hakuna siku changamoto zitakosa, lakini ni wewe ujipange, ujiulize, mimi nataka kufanya nini, mimi nataka nini, na itawezekana aje? Na hakuna vile haiwezi wezekana kama wewe unaamini. Kitu cha kwanza ujiamini, umwamini Mungu, Na uende kwa Husna ama kiongozi wako umuulize, mimi nitafanyaje hapa? Sababu sisi viongozi tumepitia hiyo mambo yote. Labda nikiwa mbele yako kama Turubi nimenyamaza, hungejua hiyo story yangu ya rejection, ya time. Kwa hivyo mimi sana niliangalia ndoto zangu na nilikuja hapa kutafuta pesa. So niliendelea kufikiria vile nitatafuta pesa ikuwe mingi. Na wacha niwaambie vile nilipopanda ndege. Nikaenda South Africa 2015 Sun City, tulikuwa na Husna huko. Yaani mambo ikabadilika. Mimi nikaanza kufikiria differently. Kwa nini? Nimeajiriwa miaka mingi na sikuwahi pata mwajiri wangu amenipatia maisha kama hayo. So nikaanza kupatia hii biashara time. Labda utaniuliza time aje Grace na ulikuwa umeajiriwa? Yaani mimi kama, wacha niwaambie, nilikuwa nafanya hivi, watu wanaenda nyumbani, si niko Sapphire Director na sijajibu labda simu za watu mchana na nataka kuongea na viongozi wangu. Watu wanaenda nyumbani 5 p.m. Kama hakuna training, mimi nabaki ofisini mpaka saa 3 ya usiku. So kuna saa nilikuwa nafika nyumbani saa 5 ya usiku. Nikiwa Sapphire, nikipambania sana ile maisha niko sasa saa hizi. Na bado sijaacha kupambana, mimi nataka kuwa president. Na itabidi nipambane na nioneshe watu wengi. So ninasema nini? Nini imenipeleka hapa? Kitu kingine ni mawazo yako. Sijui wewe unajifikiriaje saa hii umekaa hapo. Mimi nilipokuwa senior manager nilikuwa ninafanya yani vitu, yani wewe unaweza ita vitu za ujinga. Nilikuwa nakuja kwa nyumba yangu naongea vile nikiitwa director pale mbele vile nitaongea. What do you think about yourself? And what do you visualize? Sijui wewe unaona nini? Mimi nikiwa senior manager nilikuwa naona ni lazima nifike director. Vile nilifika director nikaona lazima nipange mambo yangu, niende world team, nianze kusafiri. Na kutoka director mpaka world team nilichukua miezi 4 na nikaingia Sapphire director. Na nilipoingia Sapphire director niliendelea kusupport wale watu ambao wako kwa timu yangu. Wewe ukipata watu wawili watatu kwa timu, anza kuwasupport. Usiseme wakuwe 50, usiseme wakuwe wengi, hata kama umepata mtu mmoja, msupport kabisa. Wacha niwaambie kwa nini niko na international business nikimalizia. Yaani mimi niko na commitment ambao wewe ukiangalia, yani mimi nashukuru Mungu kwa kunipatia hiyo roho. Nilianza biashara ambayo imenipatia biashara ya Marekani, na sasa sio hiyo biashara tu, niko na biashara mingi, yani ziko nchi mingi, sababu siku moja nilianza biashara 2015 mahali panaitwa Meru hapa Kenya. Nilikuwa naenda pale ninapata discouragement kubwa nikianza. Yaani naenda pale wale watu nawaita mkutano hawaji. Sijui kama wewe ushaita watu wa mkutano. Yaani umewaita hapo Tanzania kuna mkutano hawaji. Kuna mtu anacheka tunamuona hapo, nafikiri huyo mtu ashapitia hiyo changamoto. So mimi nilikuwa naenda hapo, nina travel 6 hours from Nairobi. Naenda pale na hawakuji. Na ninataka kuambia hapo hapo ndio nilipata hiyo gold. Sijui kama unaelewa gold inakuanga chini kabisa. Kuna siku yani nilienda huko Meru, nilikuwa naambia Husna, nilienda mpaka nashindwa huku naenda kufanya nini? Hakuna watu na bado mimi naenda. Lakini najua hiyo ni mkono wa Mungu. So nilienda pale mpaka ikafika nikachoka. Yaani sijui kama wewe senior manager umewaita, umejaribu mbinu zote kuongelesha watu wengine na hawasikii. Lakini mimi nilizidi tu pale, nilikuwa najaribu naenda tu. Na kukatokea mtu mmoja, mnajua biashara yetu, akaleta mwingine, na huyo mmoja nikamfuata kabisa. Huyo mmoja alipoingia hakuwa anafanya chochote, alikuwa anafanya kalmag moja moja, kalmag moja. Sijui wewe kama uko na commitment ya kufuata huyo mtu anafanya kitu kidogo. Mimi nilikuwa namfuata tu. Na alipostaafu akaanza kuniambia mimi nimestaafu, unaweza kuja unionyeshe biashara hapa Meru. Na nikaenda. Yani na kwa muda wa kama yani tukakaa tukakaa, yeye ako tu pale kwa senior manager, ako tu pale kwa senior manager. Lakini wacha nikwambie, nilipozidi kufanya hiyo biashara 2019 ikaingia mtu mmoja ambaye akaniambia mimi niko na dada yangu Marekani, Na ndio nikapata hiyo timu ya Marekani, ya UK, yani Canada huko, yani biashara ni kubwa kabisa. Wacha nikuulize, kama singefuata ule mtu wa Kalmag moja, sitaki uangalie ile biashara niko nayo kubwa USA na Europe huko kote na France mpaka sasa Italy. Hapa Afrika, Botswana, Ghana, juzi timu yangu imesponsor hata Sierra Leone. Wacha nikuulize, patience yako ni ya kiwango gani? Labda unamfuata mtu akishakataa, yani uko na mtu ambaye ananunua tu kidogo kidogo, mfuate. Lakini kitu ambao pia imeniwezesha nifike hapa ni commitment. Commitment, sababu huwezi elezea watu hii biashara na siku moja na 30 minutes, lazima uwe wa kuwaonesha biashara. Nimeonesha viongozi wangu, nimewaonesha wengi wamekuwa directors, na sasa hata huko Marekani niko na World Team Leaders. Hiyo ni biashara ambayo inahitaji sacrifice. Yani ninaweza kuambia kuna saa siku analala. Inafika wakati wa kulala hapa Kenya, mimi nakaa tena nalala kama saa ikielekea asubuhi. Sababu kabla hao directors wako huko USA wakuwe directors na kuwe World Team, haikuwa rahisi. So success is not easy. Ukiona mtu amefaulu sio rahisi, lakini hapa kwa Neolife mimi nasema it is worth it. Kwa nini? Sababu katika employment yangu hakuna, hata ningekaa miaka ngapi, hakuna vile ningelipwa $5,000 US. Na mwezi wa April nilipata check yangu ya $5,000 US. Yaani Husna atafanya mahesabu, sijui hizo ni pesa ngapi za Tanzania kwa mwezi mmoja. Saa hii tena wamenilipa tena. Neolife, jicommit kusaidia watu wengine. Hiyo ndio commitment nataka, na nimekuambia story yangu, kwa hivyo umejua kupata hao watu sio rahisi, lakini jicommit kutafuta hao watu, wacha visingizio, tumia muda ulio nao. Kumbuka mimi ningekufa moyo, ningewaangalia full timers, lakini nilitumia muda nilio nao vizuri. Wewe uko na siku mzima, uko na masaa matatu, uko na masaa mawili, wacha nikwambie bado unaweza faulu. So leo kufikia hapa tu Ruby imechukua pia watu wengine kunisaidia, watu kama viongozi wetu hapa wa East Africa, Fred Kasia, the Distributor Relations Director, our very able Director of Sales Paul Mwatu, na viongozi kama Husna. Wacha nimalizie hivi nikisema biashara yangu ilikuwa na changamoto, but 2020 nikaongea na Husna, na Husna akaniambia vile nitafanya kwa social media. Thank you so much Piti Husna. Sababu aliniambia na nikasikiza. Husna hakuja akanifanyia, aliniambia tu vile mimi nitafanya. So hata kuja akuamshe kwako, hata kuja akuambie sasa amka, alinionyesha. Na vile alinionyesha nikachukulia seriously, na angalia wakati Husna alinionyesha biashara, nilikuwa kwa 1 Ruby, angalia sasa niko kwa 2 Ruby. So ni vizuri sana pia kusikiza viongozi ambao wako pale mbele yako na wanakutakia mazuri. So Husna, ninasema asanti sana tena sana kwa kunipa changamoto, kwa kuonyesha vile nitafanya kwa Instagram, kwa Facebook. Na mimi siko hata kwa timu ya Husna, ni rafiki yangu tu. So nimesafiri sana na yeye, na nataka kuwaambia viongozi, team no excuses, amkeni mfanye kazi. Tuko na kwa fursa mzuri, lakini kwa hiyo story yangu lazima tuchangamke, tuache visingizio na tumwamini Mungu na tujue kwamba hakuna mtu hawezi. Nimeona senior manager mmoja amekuwa director hiyo mwezi uliopita, amekaa Neolife 2.5 years akiwa senior manager, lakini alituambiaje juzi wakati alipoamua kufanya biashara? Je, wewe umeamua? Wakati alipoamua na akaona fast track to director imerudishwa January, alifanya na sasa April, hata 6 months hazijaisha. So huyo ni 2.5 years. Kuna mwingine tu ameingia 7 months ago. So unaweza faulu kwa muda mfupi, kwa muda mrefu, lakini utafaulu. Huyo wa 7 months ameingia, anaitwa fresher, ameingia director na amefanya, na ninajua atazidi kufanya. Nataka kuwaambia mtu yote ananisikiza hapa, kama ulikuwa umeona kama mambo yameenda mrama, Encourage yourself. Na usikae tu pale ukisema unaji-encourage. Amka, ongea na watu Instagram, Facebook, kanisani, msikitini, kila mahali. Alafu uweze kuwa mtu wa furaha. Sababu mimi nimeweza kuattract watu wengi sababu mimi I keep my smile. Ukikaa hapo serious serious, hata watu wataogopa Neolife. So asante sana Paul, nashukuru sana. Thank you Husna as well. Back to you Paul.
Wow, asante sana Grace. Sikuwa nafikiri kama unaweza kuongea Kiswahili kwa njia safi kama vile ambavyo umeweza kuongea leo. Kwa hivyo mkutano unaofuata wa Kiswahili, Grace ndiye atakuwa our presenter. Hata Husna amependa kwa kweli, nafikiri kila mtu anashangaa kama huyo ni Grace. Kiswahili umekiongea vizuri sana. Kwa hivyo asante sana.
Yaani amenishangaza kabisa mimi kwa kweli po. Yaani nimesahau kama ni Grace tena ni Mkenya, nikajua ni Mtanzania ametokea Moshi, kumbe ni Mkenya. By the way, Grace, thank you so much, my friend. Thank you for your time. Thank you for being with us. Na nimejifunza vitu vingi sana from your story, the sacrifice, the commitment, the hard working. Naamini kabisa kila aliyekuwepo katika hii call leo anaenda kufanya maamuzi. We are going to do big things. Thank you very much kwa kutuamsha, kwa kutukumbusha kwamba sisi ni team no excuses. Sometimes tunasahau. Thank you for reminding us. Tunashukuru sana sana kwa muda wako.
Wow, asante sana Husna na asante sana Grace kwa kuweza kujiunga nasi jioni ya leo. Kwa kweli umefanya kazi nzuri sana, na natumai wale ambao ni distributors wapya katika mkutano wetu wa siku ya leo wameweza kupata kitu ambacho wataweza kukifanyia kazi na wataenda kuanza, manake umeanzisha stori yako pale tu ulipojiunga. Kwa hivyo umejihusisha na wao, wameelewa kiundani vile ambavyo tunajenga hii biashara hatua kwa hatua. Mi hata naona tu tufunge mkutano
Kwa kweli.
kwa sababu ameeleza kila kitu, lakini kabla hatujafunga mkutano tuko na mawazo mawili matatu ambayo tunataka kuwaelekeza. Lakini kabla sijaelekeza kuwaelekeza kwa hayo mawazo, kuna kiongozi ambaye anapenda hii team sana, ameweza kuwa mwelekezi wa Husna kwa siku nyingi sana mpaka pale biashara yake imefikia. Kwa leo nataka tu atusalimie kwa sababu ako katika huu mkutano, ndio ametoka kazini. Nafikiri ako barabarani anaendesha gari, na huyu si mwingine ni mkurugenzi wetu wa mambo ya distributor Fred Kasia. Fred, kama unanipata?
Paul, vipi?
Poa sana Fred, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Team no excuses. Habari za jioni.
Salama kabisa Fred, my brother.
Wow, ni jioni nzuri kwa kabisa kabisa kwangu kwa sababu tumeweza kujiunga pamoja na nyie, na vile Paul ameniambia kuna mkutano wa Husna, nikasema hata mimi nitaweza kusneak in niweze kuwasalimia tu, na nimefurahi sana sana na nataka kuwapongeza nyie nyote kupitia kwa uongozi wa dada yangu Husna ambao kweli ameweza kupambana na kufanya kazi vizuri sana, na kila mmoja wenu hongereni sana kwa kazi nzuri ambao mmeweza kufanya, na tunajua Tanzania ndiyo inavuma kwa sababu ya hiyo team No Excuses, ambao kila mmoja amechukua jukumu lake kwa uzito sana kwa sababu ya uongozi ambao mmeweza kupata kutoka kwa da Husna na directors wenu wote, na tunaamini kabisa mambo makubwa yataweza kufanyika kwa hii team, kwa sababu vile Grace ameweza kueleza, na ni kweli Kiswahili chake ni sanifu sana, hata mimi amenishangaza na amenitia moyo, amenichochea, nitaweza ku pull up my socks. Kwa hivyo najua kila mmoja wenu kuna mambo mazuri ambayo mnaendelea kufanya Tanzania, na najua bila shaka kila mmoja wenu kupitia kwa kiongozi wenu Husna mtaweza kujenga muundo wa biashara ambao ni imara, ambao ni thabiti, ambao utaweza kuwawezesha muweze kusonga pahali kwa ile step mpo mpaka kwa ile step nyingine. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kama kuna distributors jioni ya leo, ukiweka muundo imara wa biashara utaanza ku move to the next level mpaka that is the level ya manager.
Na kama we position yako saa hizi ni manager, najua mkiendelea kuweka muundo imara ambao ni thabiti wa biashara kupitia yale maagizo Husna na Grace amepatiana na Paul, mtaweza kumove to the next level, na hiyo ni level ya senior manager. Na kutoka hapo hivyo mtaweza kufanya kazi vizuri ambao mnaweza sasa pia nyie kuwa madirectors, ndio wakurugenzi wa biashara. Na mimi yangu ni kuwasalimia na kuwa wish all the best, kuwa wish all the best kwa biashara yenu. Na najua kila mmoja mkiweka malengo mazuri muweze kuyafuatilia kila siku, kila wiki. Najua huu mwezi wa Mei utakuwa your best month in your life business in Tanzania. Unaweza kusonga pahali umefikisha biashara to the next level, na hela pia zitaongezeka. Kwa hivyo yangu naweza kuwahimiza na kuwahimiza muendelee kufanya first things first, that is sponsoring. Na Husna alipatiana topic nzuri sana last week about kwa nini watu wa sponsor. Kwa hivyo mko na kiongozi shupavu ambao ako na ujuzi mwingi wa kuweza kusaidia kujenga biashara. Naomba mumsikize, naomba mtie maanani yale ambao yote anawafunza, ndio muweze kuweka msingi imara vile nimetaja kwa biashara yenu. Kwa hivyo tunawaamini sana, hongereni sana kwa kazi nzuri mnafanya, na najua Mungu ataweza kuwapatia hekima, ataweza kuwapatia the wisdom ambao mnahitaji ndio muweze kujenga biashara imara, sio tu kwa mwezi huu lakini kwa miaka mingi ambayo inakuja. Na mkiwa na uongozi mzuri kama wa Husna, kielelezo kizuri kama cha my sister Grace, najua the sky will not be the limit. So I want to wish you all the best in your business and I'm looking forward kukuwa na nyinyi wakati ule tutaweza kusafiri pamoja na Paul Tanzania, tuweze kukaa ndio tuweze kutengeneza, kuwaonesha njia nzuri ambao mtaweza kutengeneza hela, muweze kuincrease hela yenu kutoka pahali imefika to the next level. Kwa hivyo asanteni sana kwa hayo machache, nataka kurudisha mkutano kwa Paul na Mungu awabariki sana.
Wow, asante sana Fred kwa hayo mawazo ambayo umeweza kutupatia kama team. Tunashukuru sana kwa hicho ambacho umeweza kuwaelekeza viongozi ambao wako katika mkutano wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo na mimi sitaweza kuzungumza mengi kwa sababu ya wakati. Najua tumeweza kuwa na wakati mzuri na tumeweza kujifunza mambo mengi sana ambayo itawasaidia kila mmoja ambaye yuko katika mkutano wetu kuweza kujua jinsi ya kujenga na kuweza kuendelea mbele katika biashara zetu. Kwa hivyo nataka tu niweze kuleta mawazo mawili matatu kwa kila mmoja wetu tunapoenda kufunga mkutano wetu. Na kwa hakika leo tumeweza kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa viongozi wetu ambao wanatujali sana. Kwa kweli yale Grace amekufundisha ni mambo ambayo ukiweza kuyashikilia, uweze kuyafuatilia kwa karibu, utaweza kujenga biashara nzuri. Na natumai kwamba kila kiongozi ambaye yuko katika mkutano wa leo, unataka kuona biashara yako ikiendelea, biashara yako ikijengeka, yani unataka kufanya mambo ya kitofauti. Kwa hivyo yale ambayo tumezungumzia kupitia kwa Grace ni mambo mazuri sana ambayo atakuwezesha wewe kama kiongozi kuweza kujenga biashara ambayo ni endelevu. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana, nataka nifungue tu presentation moja hapa niweze kuiangalia, manake Husna alikuwa ameniuliza niweze kuzungumza na nyinyi kuhusu tu mambo machache ambayo tunayaita kuweza kuweka malengo, kwa sababu kila kiongozi ambaye uko hapa, ukitaka kuona biashara yako imefaulu, ni vizuri sana kuweza kuweka malengo. Okay? Na malengo yanakuwezesha wewe kuweza kujua kile kitu ambacho unahitajika kukifanya katika biashara yako, kuhakikisha kwamba biashara yako imeweza kwenda katika zile hatua ambazo unataka iweze kwenda. Cha kwanza katika kuweka malengo, lazima uweke mpango. Na mpango tunasema kwamba ni this the process of making a plan of something. Yani ni mpangilio wa kile kitu ambacho unataka kukipata katika maisha yako. Na tunasema kwamba katika kuweka mpangilio, mambo mengine kama zile ndoto ambazo unataka kuweza kuzitimiza katika maisha yako, lazima uwe wewe mwenyewe unazifahamu vizuri. Na cha kwanza ni kwamba lazima uwe na yale matokeo katika ile planning ambayo unafanya, na ndio uweze kutimiza zile ndoto utahitaji sana kuwa mbunifu. Najua hii team sisi ni wabunifu sana, lakini ukishakuwa mbunifu pia Ni lazima uweze kuwa na process ambayo unaifuatilia. Kama sasa najua tuko na process ya ile ambayo ni the plan ya kuweza kujenga biashara zetu. Najua wengi wetu tumeweza kuipata kutoka kwa Husna, ambao tunaita the success of this team, kwamba lazima uweze kuifuatilia ndio uweze kutimiza yale mambo ambayo unataka kuona yakitimia katika maisha yako. Cha kwanza ambacho kinahitajika katika mpangilio wa biashara wako ni lazima ujue what is to be done. Lazima ujue ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanywa. Kumbuka saizi wewe ni mpya, umeweza kujiunga na biashara. Kwa hivyo ukiendelea kujifunza utaweza kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika. Cha pili ni uweze kujua when it is supposed to be done, ni wakati upi wa kuweza kufanya kile kitu. Na cha tatu, inahitajika kufanyika namna gani. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kama hayo mambo matatu utaweza kuyafahamu wakati ambapo unajenga biashara. Cha kwanza ni kitu gani kinahitajika kufanyika, ni wakati upi kinahitajika kufanyika, na inahitajika kufanyika namna gani. Utaweza kufaulu katika biashara yetu. Na wazungu wamesema kwamba kweli kama utaweza kama utaweza kupanga ama kujiweka katika hali sawa katika biashara yako, kwa kweli hautaweza kufaulu. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati ambapo unaweka malengo. Malengo itakuwa ni kama malengo ya kusponsor wewe mwenyewe, malengo ya kuleta wanachama, malengo ya kusaidia wale watu ambao unawaleta kwa biashara, uweze kufahamu kwamba ni yale mambo ambayo yatakuwezesha kuelekea katika ile njia ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufaulu. Kwa hivyo tunapozungumza malengo yatakusaidia kuweza kutimiza yale mambo ambayo unayahitaji. Na hakuna kitu ya maana kabisa wakati ambapo umeweza kukamilisha yale malengo ambayo umeweka katika biashara yako. Kwa hivyo malengo ni sura ya siku zijazo, kile kitu ambacho unataka kukitimiza inakupatia mwelekeo wewe kama mfanyi biashara. Ndio usije ukawa hauna, ukiwa hauna mwelekeo utaweza tu kufuata watu wakienda mahali popote ambapo wanakwenda. Na cha pili ni kwamba Grace ameongea kabisa kuhusu commitment. Commitment ni ile kujitolea. Kwa hivyo kama huna goals, huna malengo, hautaweza kujitolea kwa chochote kwa sababu haujui kile kitu ambacho unataka kukifanya katika maisha yako. Labda ni gari unataka kununua, kupeleka watoto shule, kuweza kujenga familia nzuri, mahusiano. Itaweza kukusaidia sana pale ambapo unahitaji kuweka malengo yako. Na malengo, cha kwanza tunasema zile goals ambazo unaweka kwa biashara lazima zikuwe specific, yani zikuwe ni kitu ambacho unakielewa kile kitu ambacho unasema. Kama sasa wewe ni manager, Fred amekuambia the next goal ama malengo ya yale ambayo yako karibu na wewe ni malengo ya kuweza kukua senior manager. Kwa hivyo lazima yawe ni kitu ambacho kiko specific, unakielewa, iko kwa akili yako. Lazima uyawekee muda malengo, kwa sababu usipoyawekea muda utapata kwamba unapoteza muda mwingi sana badala ya kuconcentrate na ile kitu ambacho kitakuwezesha kutimiza ndoto zako. Utapata kwamba unafanya tu chochote kile ambacho kitakuja mbele yako. Kuna acronym ambao huwa tunasema malengo lazima yawe smart. Na smart way inamaanisha S inasimamia specific, kama vile nimesema pale katika utangulizi kwamba lazima huwe unakielewa kile kitu ambacho unataka kukiachieve. Ya pili, malengo lazima yawe measurable. Huwa unaweza kuyapima, si tu kusema kitu ambacho hakieleweki. Lazima huwa unaweza kupima, iwe ni kitu ambacho unaweza ukakiachieve, ni kitu ambacho kwa kweli uko na uwezo wa kuweza kukiachieve. Kwa hivyo malengo lazima ikuwe achievable, your goal, na lazima ikuwe realistic, kwamba usiseme nataka kuwa a diamond director by December. Hiyo itawezekana, itakuwa kwa kweli hiyo ni goal ambayo sio realistic. Na ya mwisho kabisa, malengo lazima yawe na muda kama vile tumesema pale tunapoanza. Kwa hivyo kama we kama distributor mpya, nataka uketi chini na yule mtu ambaye alikuleta kwa biashara ndio muweze kupanga malengo ya biashara, malengo ya jinsi ambavyo utaweza kutoka sehemu ambapo ulipo mpaka ile sehemu ingine ambapo pale ambapo unahitajika kuwa. Kwa hivyo hayo maneno matano itakusaidia kuweza kuweka malengo ambayo ni sahihi. Na katika biashara yetu tunapozungumza, malengo yetu huwa inazungukia mambo matatu. Kitu cha
Auangalie.
kwanza tunasema ni kwamba Katika biashara.
Angalia.
Okay. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunasema katika malengo yetu ni kwamba lazima ufanye tabia tatu. Kumbuka Neolife, kama vile umesikia Grace akieleza, Fred akieleza, kama vile Usna anawaeleza kila wakati, ni mambo tu matatu ambayo yatakupatia siri ya mafanikio katika biashara yetu. Jambo la kwanza ni uweze kutumia bidhaa. Wewe kama kiongozi lazima utumie bidhaa ndio uweze, nitakueleza kwa nini uweze kutumia bidhaa. Cha pili, uweze kushirikisha watu wengine kwa matumizi ya bidhaa. Na matumizi ya bidhaa itakusaidia kuweza kupata faida. Na katika kushirikisha watu pia, ile fursa ya Neolife ni kitu ambacho ni muhimu sana uweze kushirikisha watu wengine. Na cha tatu, mafunzo. Umesikia Grace akisema ndio uweze kuwa mtu mkamilifu katika biashara yetu, lazima uweze kupata mafunzo. Usiwe mtu ambaye kila wakati lazima ulazimishwe kwenda training. Kwa hivyo katika matumizi ya bidhaa, labda angalia hitaji lako la bidhaa ni gani. Labda ni kupunguza uzito. Tumia bidhaa za kupunguza uzito uweze kupata malengo yako. Cha pili, kama vile tumesema pale, shirikisha watu wengine kutumia bidhaa na pia katika hali ya kuweza kujiunga katika opportunity. Kwa sababu unapozungumza na watu, unapata tu watu wanahitaji mambo mawili. Cha kwanza, watu wanahitaji afya. Cha pili, wanahitaji pesa. Na kwa mara nyingi unapata watu wanahitaji pesa na afya kila wakati. Kwa hivyo inakupatia nafasi nzuri kabisa kama kiongozi ama distributor mpya kuweza kushare na watu kile kitu ambacho unakifanya. Na cha tatu kabisa, fanya mafunzo, itaweza kukusaidia kuweza kujipatia sura tofauti katika maisha yako. Na cha pili ambacho nataka uweze kuweka malengo kati yake ni jinsi ya kutumia bidhaa. Kama vile tumesema kutumia bidhaa hii sitazungumzia sana, lakini hizi ndio faida za kuweza kutumia bidhaa, benefits, kile ambacho zile faida za kutumia bidhaa. Cha kwanza, itaweza kukupatia story yako, na wakati ambapo unazungumzia watu kuhusu bidhaa, utakuwa kweli unawaelekeza kile kitu ambacho umeweza kupata. Kumbuka ukitumia bidhaa pia utaweza kuokoa pesa zako, utaweza kupata bonus pale. Kwa hivyo kila mtu aliyoko hapa, zile point 100 zinatokana na jinsi ambavyo unavyotumia bidhaa. Alafu tunasema elekeza watu wengine katika matumizi ya bidhaa, kwa sababu kama vile nimesema, watu wote wako na hitaji la afya. Kuna kitu ambacho wanataka kusuluhisha katika maisha yao. Kwa hivyo matumizi ya bidhaa ni vizuri sana, na pia kushirikisha watu wengine kuweza kutumia bidhaa. Kwa hivyo kwa nini tunashirikisha watu kwa matumizi ya bidhaa? Kwa sababu hizi faida zote wataweza kuzipata wakati ambapo watu wanatumia bidhaa. Utaweza kupata profits ambazo kila mtu akinunua kutoka kwako, kuna profits ambazo unazipata pale. Alafu unaendelea kujenga story yako kwa wale watu ambao umewawezesha kuweza kutumia bidhaa. Story yako ni muhimu sana katika ujenzi wa biashara yako. Naenda kwa haraka haraka, najua muda wetu umeweza kwenda. Kwa hivyo jambo la tatu ni kuweza kushirikisha watu wengine katika opportunity. Na utawashirikisha namna gani? Lazima uzungumze na watu. Lazima ukuwe na name list kama distributor mpya. Lazima utengeneze majina ya watu ambao unataka kujenga biashara na wao. Na hii name list tunasema ni ya mtu yeyote, wale watu wote ambao utakutana na wao waongeze katika ile name list yako. Na isiwe tu ulijenga siku moja, hautawahi kuongezea tena. Name list ni kitu ambacho unajenga kila siku katika maisha yako. Ukikutana na mtu mpya unamuongeza kwa name list yako. Alafu ukishawaweka kwa name list yako, jua jinsi ya kuweza kuwapigia simu na kuwashirikisha katika ile opportunity yako. Kwa hivyo story yako ni muhimu sana, inakuweza kukusaidia kuweza kujenga biashara. Kwa hivyo unashirikisha watu wengine katika biashara yako ndio uweze kujenga team, uweze kujenga mtandao. Kumbuka biashara yetu ni ya mtandao, na ukijenga mtandao unajenga biashara endelevu ambayo itakulipa wakati ambapo hutakuwa unaweza kujenga biashara. Pia utakuwa unajenga mahusiano katika maisha yako, itaweza kukusaidia kujenga biashara ambayo unaweza ukaimiliki pamoja na watoto wako. Kwa hivyo cha muhimu kabisa kama kiongozi mpya, huwa tunasema kwamba ukitaka kufaulu katika biashara yetu, kwa kila mwezi hakikisha umeleta wanachama sio chini ya watatu. Kutoka kwa ile name list yako itakusaidia kuweza kujenga wanachama, na mtandao wako utaendelea kuwa mkubwa kabisa kama wa Husna. Nafikiri hii ni kama tu mtandao wa Husna vile ambavyo unafanana, na unaona kuna viongozi tofauti pale, kwa sababu katika biashara yetu kile ambacho tunataka kabisa ni tuweze kukusaidia wewe uweze kujenga biashara ambayo itaweza kufikia kiwango cha director. Director ni pale ambapo umesikia Grace akisema wakati alipopata cheki yake ya director ambayo ni kama milioni 1.5 ya Tanzania. Hicho peke yake aliweza kuwa na nguvu za kwenda kwa wale watu ambao wote walimwambia hii biashara haifanyi kazi, hii biashara haiwezekani. Akawaonyesha ile check na wakaamini kwamba kwa kweli hii biashara ni biashara nzuri. Kwa hivyo kile cha tatu ni uweze kupata personal development. Na kwangu mimi personal development hivi ndo vile ambavyo huwa naichukulia. Kama wewe ni senior manager na uko kwa mkutano leo, personal development si tu kuweza kuongelesha watu, sio kusema mimi nilikuwa mtu ambaye siwezi simama mbele za watu. Of course hiyo ni personal development. Sikuwa naweza kuongelesha watu, kuwaelekeza kile ambacho nakifanya. Hiyo ni personal development. Lakini ile personal development ambayo ni ya uhakika ni wakati ambapo wewe kama senior manager leo unashirikisha watu wengine watatu wanakuwa senior manager kama wewe. Kwa leo kama wewe ni manager na uko kwa mkutano wa leo, wakati ambapo umeweza kusaidia watu wengine watatu wakakuwa manager kama wewe, hiyo ndio personal development. Wakati ambapo kama wewe ni distributor mpya kabisa, wakati ambapo utakapoleta wanachama watatu katika biashara yako kwa mwezi mmoja, hiyo ndio personal development, na ndio itaweza kukuwezesha kuweza kuachieve yale mambo yote ambayo unahitaji katika biashara yako. Kumbuka sasa wewe ndio utakuwa kiongozi ya wale watu na lazima uweze kuwaonyesha kile ambacho kinahitajika ndio waweze kujenga biashara. Kwa nini watu wanajenga biashara? Kwa sababu kila mtu ako na ndoto. Kila mtu ambao uko katika mkutano wetu wa siku ya leo uko na ndoto zako. Na ndio uweze kutimiza zile ndoto zako, lazima uweze kupanda zile ngazi unaziona pale. Uweze kuingia kama distributor, uweze kuingia manager, senior manager, mpaka ufike president team member. Utaweza kuona katika kila step ndoto zako zinakamilika kwa kiwango fulani. Kwa hivyo kama vile Grace amekuambia, hiyo comfort zone, hizo excuse wachana nazo. Kama unataka kuweza kubadilisha maisha yako, kutimiza ndoto zako, achana na hizo excuse. Anza kujenga biashara, watu watatu. Yani jenga biashara kila wakati, kuwa na watu watatu. Biashara yetu cha muhimu kabisa ndio uweze kupita ile step, lazima mtu mwingine aweze kukanyanga pale ambapo umekanyanga. Na huwa sitaki kusema mtu mmoja, huwa nasema watu wawili watatu waweze kufikia ile ngazi ambayo umeweza kufikia. Kwa hivyo itakuwezesha sana wewe kuweza kujenga biashara. Manager, unaona pale jinsi ya kukua manager, senior manager, director. Halafu unajua nini? Ukifika kiwango cha director, wale directors wanaonisikiza hapa siku ya leo, kama unataka kwenda ile hatua nyingine, lazima utengeneze director mwingine ndio uweze kwenda ile hatua ya mbele. Kwa hivyo cha muhimu kabisa ni kwamba wakati ambapo unataka kubadilisha biashara yako, wakati ambapo unataka kubadilisha maisha yako, kuna msemo ambao unasema ukitaka kupata kile kitu ambacho unakihitaji katika maisha, itakuhitaji wewe uweze kusaidia watu wengine waweze kupata kile ambacho wanahitaji katika maisha yao, ndio uweze kupata kile ambacho unakihitaji wewe. Kwa hivyo ni biashara ya kujenga watu. Kwa hakika tunapozungumzia biashara yetu tunasema kwamba sisi hatujengi biashara, tunajenga mahusiano, tunajenga watu. Kwa hivyo wewe kama kiongozi mpya, kama distributor mpya, mgavi mpya ambaye labda wengine wamejiunga na biashara siku ya leo, kazi yako si kujenga biashara, kazi yako ni kujenga watu. Na ukijenga watu utapata automatically biashara yako imeweza kujijenga. Wacha nikuambie siri moja ya maisha. It is easier said than done. Kuna watu wengi sana hapa walikuja na ndoto zao wakaweka malengo wakasema I'm going to become a director. Ni rahisi kusema kuliko kufanya, kuliko kutenda. Kwa hivyo usiwe tu mtu wa maneno tu, usiwe kiongozi tu wa maneno, usiwe distributor wa maneno, usiwe tu manager wa maneno, usiwe tu director wa maneno.
nataka uwe, cha muhimu kabisa, enda ukawe kiongozi ambaye ni wa matendo. Maanake hicho ndio kitu ambacho kitakusaidia kujenga biashara yako. Kwa hivyo nikimalizia, ukitaka kufaulu itatokana na kile ambacho umekichagua wewe, kile ambacho unafikiria na kile ambacho unakifanyia kazi. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio utachagua kile ambacho unataka kuweza kukua, kile ambacho kiko katika fikira zako na kile ambacho unakifanya kwa kila siku kitaweza kubaini jinsi ambavyo utaweza kufanikiwa. Kwa hivyo viongozi wetu ambao mko hapa, zile 3 daily success habits itakusaidia sana wewe kiongozi kuweza kutimiza ndoto zako ambazo ziko mbele yako. Kwa hakika ukitaka kufaulu, wengine wanasema ukitaka kufaulu lazima uchukue stairs, hakuna lift, hakuna escalators katika success. Na kwa kweli utapata vizuizi kidogo kama vile Grace amekwambia. Na cha kwanza, kama una vizuizi saa hizi ni kumaanisha kwamba haujaamua kufanya chochote. Wakati ambapo umefanya uamuzi wa kuweza kufaulu na kwenda ile hatua nyingine, utapatana na vizuizi. Na cha muhimu ni kwamba hizo vizuizi zinakuonyesha kwamba kile kitu ambacho kiko mbele yako ni kikubwa kuliko hiyo kizuizi. Kwa hivyo kama kiongozi ambao uko katika mkutano wetu wa siku wa leo, nataka ni kuwashukuru sana na nikwambie kwamba success ama mafanikio yako ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe utaenda kujitolea, ni kile ambacho wewe mwenyewe utaenda kufanya uamuzi. Husna hata kufanyia uamuzi, lakini wacha nikuambie ya kwamba ukifanya uamuzi atakuelekeza, atahakikisha kwamba amekushika mkono, ametembea na wewe, amekupatia mafunzo, amekuelekeza, na by the time you realize utaweza kupata kwamba maisha yako imeweza kubadilika pakubwa sana hata kuliko jinsi ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, naona wale watu ambao watu wamejiunga katika mkutano wetu, tumeweza kukaa katika mkutano mpaka pale mwisho. Kwa hivyo nataka nirudishe mkutano kwa Husna, tutaweza kuwa na mafunzo zaidi kupitia mfumo. Upende usipende, ulimwengu umebadilika. Ukitaka tu hatuwezi kuendelea kufanya biashara jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya hapo kitambo. Angalia Grace ameweza kujenga biashara katika nchi ya US, Europe, ako na biashara katika mataifa tofauti. Wacha nikwambie siri ya hiyo. Siri ya hiyo ni kwamba saa hii tuseme uchumi wa Kenya huwe hauendelei vizuri kwa one reason or the other. Uchumi ya Kenya iwe iendelei vizuri. Do you know Grace bado atapata check kutoka katika zile uchumi za zile nchi zingine ambazo amejenga biashara. Kwa hivyo usitegemee uchumi moja, na ndio maana unasikia kampuni yetu ya Neolife imeweza kuenea kwa zaidi ya nchi 50. Hicho ndio kitu ambacho Jerry Brassfield alikiona miaka 63 ambayo iliyopita. Nataka nikuambie kwamba hii biashara ni kubwa katika nchi yetu ya Afrika kuliko jinsi ilivyo katika nchi ya Marekani pale ilipoanzia. So imagine kama Jerry angetegemea tu kujenga hii biashara katika nchi yake ya Marekani, hangeweza kufikia yale malengo amefikia. Kwa hivyo kama kiongozi katika mitandao, katika ushirikiano wako na watu, zungumza na watu, waonyeshe zile tofauti ambazo Neolife inawapatia. Kila mtu katika ulimwengu wote anahitaji afya, anahitaji pesa. Kwa hivyo hiyo ndio wajibu wetu, hiyo ndio wito wetu kama mwanachama wa Neolife. Tuweze kusaidia watu watengeneze ulimwengu ulio na afya na furaha. Asante sana Husna, unaweza ukatufungia mkutano wetu kwa sababu najua tuko na mkutano mwingine wa wageni ambao unaokuja mwendo wa saa 2 na nafikiri muda ni umeenda sana. Kwa hivyo asante sana kwa kuweza kutualika hapa siku ya leo, tumefurahia na tunatumai ya kwamba kwa kweli si tu kuonekana, lakini tunatumai ya kwamba yale ambayo tumezungumza siku ya leo itaweza kusaidia mtu aweze kubadilisha biashara yake na maisha yake kwa kiwango kimoja ama kingine. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu Husna.
Wow, asante sana Po kwa hizi nondo, huku tunaita nondo. Kwa hiyo ni nondo kubwa, ni nondo nyingi, ni nondo za muhimu sana. Tumejifunza pakubwa kwa kweli. Ningependa sana kuwashukuru Paul Mwatu, mtu anayetujali na kutupenda sana, pamoja na Fred Kasia. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi, bila kumsahau kiongozi rafiki yangu upcoming PT Grace Chege. Thank you so much for your support.
Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yenu. Kwa niaba ya Team No Excuse tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa kweli nachotaka niwaambie distributor ambao mko katika huu mkutano leo, mko na bahati kubwa sana kwa kuwa hawa ni watu muhimu, ni watu wakubwa na wameweza kuungana na sisi leo. Mimi kama alivyosema Paul, vitu vyote vimeshafundishwa. Nitaenda kufunga mkutano kwa siku ya leo. Nataka tu niwaambieni Team No Excuse ni tumeanza mwezi. Wale wote walioanza biashara, karibuni sana kwenye biashara, lakini tunaenda kuweka malengo. Nimejifunza vikubwa sana kama alivyosema Paul, namna ya kupanga malengo yako. Kwa hiyo tumeshaanza mwezi wa 5, kila mmoja akaweke malengo yake vizuri kabisa, lakini pia anza kufanya kazi. Wanakuambia unaweza ukawa kila siku unajifunza, usipoamua kuchukua hatua ya kufanya kazi, hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo mimi la kwangu leo ambao nitaenda kufunga nalo ni kwenda kufanya kazi, tuchukue hatua. Haya tulioambiwa. Umeona commitment ya Grace. Grace analala masaa machache sana kwa ajili ya kujenga biashara yake. Amesema na ametuuliza swali, uko tayari kusacrifice kitu gani kwenye maisha yako kwa ajili ya mafanikio? Nenda kakiangalie. Kama ni usingizi, sacrifice huo usingizi haraka kabisa. Usiache usingizi ukaendelea kukupotezea malengo. Usiache uvivu ukaendelea kukupotezea malengo. Hebu sacrifice hivyo vitu vinavyokurudisha nyuma kutimiza malengo yako leo. Toka hapo kachukue hatua na uanze kufanya kazi kwa bidii. Hata tukisema tujifunze mpaka kesho asubuhi bila kwenda kufanya kazi, hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo wote humu, kila mmoja kwa namna ya tofauti sana, aende akafanye vitu vya tofauti. Twende tukachukue hatua, twende tukafanye responsibility zetu, tukachukue hatua ya kujitoa kwenye biashara zetu, tukachukue hatua ya kuenda extra mile kwenye biashara zetu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nataka niwaachie leo, bila kusahau wanakwambia mafanikio, I mean success occur when your dreams get bigger than your excuses. Mafanikio hutokea pale ambapo ndoto zako zitakuwa kubwa zaidi kuliko visingizio vyako. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, hakikisha una ndoto kubwa kuliko visingizio vyako. Visingizio vyako vikiwa vikubwa kuliko ndoto yako, mafanikio huwezi kuyapata. Ukiendelea kutengeneza visingizio, huwezi kukutana na mafanikio hata siku moja. Wanakwambia it's either you make excuses or you make money. You can never make both. Ni either utengeneze visingizio au utengeneze pesa. Huwezi kutengeneza vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kama uko hapa unataka kutengeneza pesa, unataka kufikia mafanikio yako, mara moja acha kuweka visingizio kwenye chochote kile. Usianze kujionea huruma, usijipe visingizio. Una mtoto mdogo, huna house girl, huwezi kuongea, huwezi kutumia social media. Hivyo visingizio vitakuchelewesha sana. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho nataka pia nikisisitize, ubongo wako, your mind is like a magnet. Ubongo wako ni kama sumaku. Ukifikiria baraka, utapata baraka, utavutia baraka, baraka zitakuja kwako. Ukifikiria matatizo, utapata matatizo, matatizo yatakukimbilia, matatizo hayatakuacha. Kama akili yako inawaza matatizo, utapata matatizo asubuhi, mchana na jioni. Jiulize, akili yako inafikiria kitu gani? Akili yako ni kama sumaku, inang'ata, inashika vitu haraka. Make sure unawaza mafanikio, unawaza baraka, unawaza ushindi, kwa maana akili yako itaenda kugrabu vile vitu unavyowaza, ndivyo vitakavyotokea kwenye maisha yako. Wanakwambia ukijiona hauwezi, uko sahihi. Ukijiona unaweza, uko sahihi. Issue ni namna unavyojiona. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye uko hapa kwenye huu mkutano leo, jiulize unajiona nani? Unawaza nini? Kwa sababu akili yako ni kama sumaku, itachukua kile unachokifikiria kwa haraka sana, ndicho itakachotembea nacho. Make sure Una train ubongo wako kufikiria vitu positive, kuangalia vitu in a positive way, kuwa na ndoto kubwa, kuwa na malengo makubwa, kujiona unaweza, kujiona ni mshindi, automatically unaenda kushinda. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote kwa kuhudhuria mkutano wetu wa leo. Ninaamini kabisa hautatoka hapa kama ulivyoingia, na ninawakumbusha wote kuhusu mkutano unaofuata ambao tutaufanya saa 2 kamili, mkutano wetu wa wageni. Tunatakiwa kualika wageni wetu kwa ajili ya mkutano huo leo saa 2 kamili. Nitaendelea kukumbusha kule kwenye group. Lakini pia nataka niwakumbushe kuhusu siku ya kesho, wale wote ambao wako Dar es Salaam, kesho tuna recognition ya Team No Excuses itafanyika hapa Tanzanite Park Victoria. Naomba Mgavi ufike hapa saa 3 kamili na wageni wetu wote wafike saa 5 kamili. Tunaenda kuanza recognition yetu. Pendeza sana na be on time. Jiandae kufanya mambo makubwa sana. Bila kusahau mkutano wetu wa Jumapili utakaofanyika Ubungo Plaza. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana, mkubwa wa Tanzania nzima. Tunaenda kukutana Ubungo Plaza kwa ajili ya recognition ya Januari mpaka April. Utakuwa ni mkutano mkubwa, jiandae kujifunza. Utasikia madirector zaidi ya 20 tuliotengeneza kuanzia Januari mpaka April. Kwa hiyo make sure unaalika watu wa kutosha, alika watu wengi sana. Saa 7 kamili uwe Ubungo Plaza, wageni wako wafike saa 7:30. Tunaenda kuanza on time huo mkutano. Hakikisha unapendeza, hakikisha una wageni wa kutosha. Na Ronald ametupa incentive kwa yoyote atakaye sponsor mgeni yoyote on spot tukiwa kwenye ukumbi Ubungo Plaza, anaenda kuondoka na Formula 4. Hiyo ni product moja matata sana ya New Life. Kama unavyojua tuna the best product. Kwa hiyo kama una mgeni wako mwalike na umwambie abebe pesa ya kuanza biashara, kwa maana akienda kuitoa pesa hiyo, akianza biashara tukiwa kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, utaenda kujishindia product moja matata sana inaitwa Formula 4. Can you imagine? Kwa hiyo mambo ni mazuri sana, hakikisha unawahi na unajiandaa vizuri kwa ajili ya huo mkutano. Niwatakie mwezi mzuri sana, mwezi wa 5. Tunaenda kufanya mapinduzi double double kama slogan yetu. Sisi tunaenda ku double results. April ni cha mtoto, May tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo wote humu Team No Excuses, remember yale matokeo yako ya mwezi wa 4 ni cha mtoto. Tunaenda kupata mara 2 zaidi. Kwa hiyo kila mmoja aende akaweke malengo na akaanze kufanya kazi. Nawatakia kila laheri, mwezi wa mafanikio makubwa sana. Mungu atubariki wote. Asante sana kwa kushiriki mkutano huu na sisi, na twende tukajiandae kwa ajili ya mkutano unaofuata. Paul, ninapenda kurudisha tena shukrani zangu za dhati kwa kukubali kuwa pamoja na sisi, na asante kwa kuwa tayari kutusapoti muda wowote. We are so lucky to have you. May God bless you and your family. Thank you so much.
Asante sana Husna, mbarikiwe kila mmoja, nimefurahi sana. Mungu awawezeshe kujenga biashara kubwa. Asanteni na tuonane wakati mwingine. Karibuni.